Alimaarufu Waja, si ndio? Hapa si jirani na hapo Waja, si mnafahamu Waja? Mimi ndio mgombea ubunge jimbo la Geita mjini, nisimamia miundombinu, barabara zipitike vizuri. Kuna sehemu humu Geita bado barabara ni changamoto. Cha tatu, tunaenda kusimamia afya, watu wapate matibabu vizuri. Lakini mimi ni injinia, lakini napenda biashara. Biashara wote, kuna wamachinga wa nguo, kuna wamachinga wa soko za chakula, kuna machinga wa viatu, kuna machinga wa saa. Kwa hiyo tunatengeneza vizuri ili mtu ukienda kwenye ile soko ukute unapata vitu vyote. Lakini hili soko si la kwanza mimi nimelitembelea. Lazima tuhakikishe tunalipa kipaumbele tunapoenda kuboresha hili soko. Na mimi ninapoingia tu kwa mbunge, tunatembelea hili soko, tukae na viongozi, tufanye kikao na nyie watu wa hapa, tuzungumze, tuone yale mapungufu yote tuyafanyie kazi na watu wote waweze kulifurahia hili soko. Lakini tulitangaze watu waje hapa. Hili soko ukiona bado watu wanatoka huku wanaenda kule Nyankumbu. Si wanatokaga huku wanaenda kule Nyankumbu. Sasa si hili soko ni kubwa na lenyewe. Tulitangaze, tuhakikishe watu wanakuja hapa kutoka Nyankumbu waje kwenye hili soko. Lakini akina mama najua kwamba kuna changamoto saa nyingine ya ile mitaji ambayo mnakopa kule halmashauri. Mimi ninapoingia, moja, tufundishane tupate elimu, lakini namba mbili, turahisishe ile mikopo watu wapate kirahisi na kusiwepo na usumbufu. Kama ni kuandikia andiko tuandikie, kama ni kuwafundisha tulete wataalamu wanakuwepo hapa, tunaweka ofisi. Ukitaka mkopo unaenda kwenye ile ofisi, anakuandikia taarifa zako zote, anakutengenezea kila kitu, alafu ukienda unapata mkopo, unafanya biashara, unapata faida, unarudisha mkopo. CCM oye! CCM oye! Mwatulole oye! Kwa hiyo nikasema niwasalimie, lakini niwaombe siku mbili tatu zinazokuja tutazindua kampeni. Niwaombe ndugu zangu wa Mwatulole, siku hiyo mje.
Anaitwa Restituta Donatus Chibuga, ni mjasiriamali mdogo mdogo wa soko la Mwatulole.
Letu la Mwatulole kwa kweli tuna tatizo la choo. Soko letu la Mwatulole mazingira sio rafiki. Tunaomba ndugu tusaidie. Na mikopo. Vile vile ndugu mheshimiwa, wajasiriamali tunasumbuliwa, hatuna mitaji.
Kiti kwa jina naitwa Matias Pastori Pambe. Jambo la kushukuru Mungu kwa sababu mwenyekiti ametutembelea kwa siku ya leo sana tu. Mbunge, swala la kwanza kabisa tunasumbuliwa na soko. Tafutie soko kubwa kabisa la sisi Mwatulole. Tujulikane. Mwatulole hatuna soko, ili eneo la mtu binafsi.
Dogo dogo oye! Choo hakipo. Hatuwezi kuwa na watu wengi hawa, choo tusiwe nacho. Kwa hiyo choo lazima kijengwe. Sawa? Choo lazima kipaumbele namba moja. Namba mbili, eneo la soko lazima tuhakikishe tunapata eneo la soko la Mwatulole. Na tukishapata hilo soko litengenezwe vizuri, mazingira mazuri. Nimesikia kuanzia leo jioni naenda kuzungumza huko halmashauri, nisikie mikopo ya kina mama wewe wajasiriamali kwa nini haipo? Kwa hiyo hayo naenda kuyaanza kufanya hayo matatu na kuhakikisha hili soko la Mwatulole linakuwepo na linakuwa zuri. Asanteni sana.
Mpaka kimataifa. Asante.